Anayumba wallahi. Zikipigwa hivi na anayumba kama vile Clatous Chota Chama anayumba yani. Sijui mnanielewa? Sasa ni kijana wetu, watu wakimuona wanaweza wakazana na kuja kufanya siasa. Hapana. Sisi tunajua kwamba mutabikatul hal, tunajua kwamba kila sehemu ina mazungumzo yake, lakini kwa heshima hii kile cheo chake kile, karibu dakika 3 walau wakusalimie. Karibu.
Asalamu alaykum. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu John Pambalu, ni diwani mstaafu wa kata ya Butimba Mwanza. Niligombea ubunge kupitia Chadema jimbo la Nyamagana, na kwa sasa nahudumu kama mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Sio mara yangu ya kwanza kushiriki na ndugu zangu Waislamu. Sheikh Kabeke anakumbuka tulikuwa naye Iseni wakati tunajenga msikiti wa Iseni Butimba. Tulikuwa naye Kanyerere wakati ule tunachangia masuala ya elimu chini ya taasisi ya Kiislamu inaitwa Istikama. Lakini pia tumekuwa kwenye mauridi za Butimba pale kwa wakati wote, na hata pale Buhari kwenye msikiti wetu wa Buhari na mambo mengine. Kwanza niwapongeze Waislamu, mna kiongozi Sheikh Kabeke. Sheikh Kabeke ni moja kati ya viongozi bora sana ambao mimi nimewahi kuwaona kwenye umri wangu huu. Namfananisha sana na Sheikh Isa Simba, alikuwa mufti. Aliwahi kusema neno moja, alikuwa anawaasa Waislamu, na lile neno nililikalili sana. Alisema kila Muislamu akichukua mtoto aliyoko mtaani, hakuna mtoto atakayebaki mtaani. Neno la Sheikh Simba limekaa moyoni mwangu siku zote. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Nimekuwa pamoja nanyi ilipokuwa ikisomwa dua. Raha ya Uislamu, hata kama hujui Kiarabu, mashairi ya dua yanaposomwa roho inafurahi. Sasa alikuwepo rafiki yangu hapa, nikawa namwambia bila shaka yanatajwa majina ya wapiganaji waliopigana vita ya Badri. Kwenye vita ya Badri mimi ninayaona mafundisho matatu. Fundisho la kwanza, kila vita anayeamua ni Mungu. Mungu aliwapa ushindi Waislamu. Hilo ni fundisho la kwanza. Fundisho la pili, ikiwezekana kupigana kwa ajili ya dhuluma ili haki ipatikane, pigana. Hilo ni fundisho la pili kwenye vita ya Badri. Na fundisho la tatu ni kwamba Uislamu mpaka ulipofika hapa ulipiganiwa, ndio ukafika hapa. Kujenga vituo vya afya ni kuupigania Uislamu, ni kuupigania Uislamu. Hii ni Badri tuliyokuwepo nayo sisi, na ninaamini tutashinda, naamini tutashinda. Mwisho kabisa, wakati tunaambiwa tutie nia, rafiki yangu hapa, bila shaka huyo atakuwa CCM, akaniambiaje, umepata bahati kusomewa hii dua, utatusumbua. Na mimi nikasema hii dua leo yangu hii, na mimi naimiliki. Lakini pamoja na mambo mengine yote ambayo binafsi nilikuwa nikimwomba Mungu, pia nimekuwa nikiombea amani ipatikane katika mataifa ya Kiislamu ambayo yanasumbuliwa na vita. Na mimi hiyo ndiyo dua yangu kwa leo. Naungana na Waislamu wote ambao wanaombea jumuiya za Kiislamu. Mnajua yanayoendelea Iran, mnajua yanayoendelea Palestina, mnajua yanayoendelea Iraki. Na mimi imekuwa dua yangu leo nikiungana na Waislamu wote duniani, Mungu aijalie amani jumuiya zote za Kiislamu. Na hiyo ndiyo dua yangu, Mungu aitakabali. Kun fayakun. Asanteni sana.
Takbir. Takbir. Ndio maana unaambiwa anayejua anajua tu. Mtu mwenye talent ya kuzungumza ukimpa dakika moja utajua. Utajua. Yaani mfano wake mzuri, ukichukua mpira ukarusha kwenye miguu ya Clatous Chota Chama utajua. Utajua tu anajua.
Katibu niache bwana. Takbiri. Mimi mambo ya mpira sijui, natoa mfano. Wewe ndio mchezaji unayemjua kwenye wachezaji wote. Lakini pia kabla hatujaingia kwenye harambee, ndio kitu kilichotuleta. Mnaona hizi karatasi.